Praise the Lord. Be seated. Thank you so much. I want to begin by saying congratulations to Doris and our deacon, Chesang.
Nataka kuanza na kuwapongeza ndugu Chesang na dada Doris.
We are really happy for what God has done in your lives,
Tumefurahia kile ambacho Bwana amefanya katika maisha yenu
and it is really pleasant in our eyes.
na inafurahisha macho yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I also like to thank God for the pastorate in this church.
Nataka kuwashukuru kile kikundi cha uchungaji katika hili kanisa.
I have really been received very, very well.
Nimepokelewa vyema.
I'm very comfortable.
Nimesikia kwamba niko mahali ambapo panafaa.
Mom, I thank you.
Our mom, asanti.
Senior pastor and the other pastors, we are very grateful
Mchungaji mkuu na wale wengine, asanti
for allowing me to share on this pulpit.
kwa kuniruhusu ya kwamba nikaweze kushiriki katika haya madhabahu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'd like my sister to stand, Lucy, where she is.
Nataka dada yangu asimame, Lucy, mahali alipo.
Let's clap to the Lord.
Tumpigie makofi, tupigie Yesu makofi kwa sababu yake.
I stay in Western, and my sister Lucy is very important to me.
Nakaa kule Western na dada yangu Lucy ni wa muhimu sana kwangu.
When I come here, I like staying in her house.
Wakati naja huku nataka kukaa nyumbani kwake,
And I told her we come to this wedding,
na nikamwambia kwamba tuje katika harusi hii, na akakubali na tuko hapa.
and she agreed, and we are here. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I really, really thank God for this day.
Nashukuru Bwana sana kwa sababu ya siku ya leo.
It's a great day.
Ni siku ambayo ni kuu,
And I would like you to walk with me as we share the word of God.
na nataka ukatembee na mimi wakati unaposhiriki neno la Mungu.
I want to tell you that Doris is our daughter.
Nataka kuambia kwamba Doris ni mtoto wetu.
I come from Kaimosi, Western Kenya.
Natoka kule Kaimosi kule Western,
And I feel very privileged to be invited here.
na ninahisi ya kwamba nimeheshimika kualikwa mahali hapa.
Doris talked to her pastors,
Doris alinena na wachungaji wake
and they have allowed me to come.
na wameniruhusu nije.
We saw Doris in Sunday school
Tulimwona Doris katika ile shule ya Sunday School
in our church, Uzima Fountain Church, Cheptulu.
kanisani mwetu kule Uzima Fountain Cheptulu.
Cheptulu. Doris grew up there in the fear of the Lord.
Doris alikuwa pale akimcha Mungu.
Doris joined our praise and worship team.
Doris akaingia katika kikundi chetu cha sifa na kuabudu.
And as I came here, I was careful to find out whether she's still praising or she has hidden herself.
Na wakati nilikuja hapa nilitazama nione ya kwamba kama anaendelea kusifu ama amejificha.
And I was told she's in the praise and worship. Let's praise the Lord for that.
Na nikaambiwa ya kwamba ako katika kile kikundi cha sifa na kuabudu, na tukamsifu Mungu.
And I thank God also for our Dean Chesang, Deacon, sorry, Chesang.
Na nashukuru Bwana kwa sababu ya deacon wetu Chesang.
We know that what God has done will take you to great heights.
Najua kile ambacho Mungu amefanya kitawapeleka juu.
It's just a beginning of greater things that God is going to do ahead.
Ni mwanzo wa mambo makuu ambayo Bwana ataenda kufanya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So I'd like you to walk with me in the Word of God,
Nataka tukatembee pamoja katika neno la Mungu,
and I will ensure that you will be attentive by the grace of God.
na nitahakikisha ya kwamba tumemakinika kwa neema ya Mungu.
We are in a wedding, and I would like to share about the wedding from the eyes of God.
Na tuko katika harusi, na nataka kunena kuhusu harusi kupitia kwa macho ya Mungu.
The importance of the Christian wedding.
Ile umuhimu wa ndoa ya Kikristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Presently, we have very many people not interested in weddings.
Wakati huu kuna watu wengi ambao hawataki ama hawana ile shauku ya ndoa.
There are those ones of come we stay.
Kuna wale ambao wanaoana tu hivyo,
Come we stay. They're just staying.
wanaoana,
They met in the streets of Nairobi.
wanakutana tu na wanakaa pamoja.
They met in universities and college, and they are staying.
Wanakutana shuleni, chuoni kikuu na wanakaa pamoja.
And they have never seen the reason why they should do a wedding.
Na hawajaiona sababu wa kufanya kwamba wafanye harusi.
We have others, when dowry is paid traditionally, they feel that's okay.
Kuna wengi ambao wakati mahali inalipwa wanaona ya kwamba wao wako sawa
And they don't get involved in any wedding.
na hawataki kuwa na harusi.
Then we have others,
Pia tuko na wengine
because of the church expectations,
kwa sababu ya matarajio ya kanisa,
when they are supposed to be ordained as pastors,
wakati wanataka kuwekwa mafuta wawe wachungaji,
then they feel it is the reason now to do a Christian wedding.
wanaona ya kwamba hiyo ndiyo sababu yao ya kufanya harusi.
Then we have others,
Pia tuna wengine
they are told you will not march your child to the aisle
utaambiwa ya kwamba hautapeleka mtoto wako kwa madhabahu
if you have not yourself wedded.
kama wewe haujafanya ile harusi.
So in that situation, such people now wed.
Katika zile hali wale watu wanapata sababu ya kufanya harusi.
I would like to tell you that the wedding is so precious in the eyes of God.
Nataka nikwambie ya kwamba harusi ni ya dhamana sana.
And I would like us to open the book of Genesis.
Nataka tuende katika kitabu cha Mwanzo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And I want you to note that God himself conducted the first wedding.
Na tuone ya kwamba Mungu yeye mwenyewe ndiye alifanya ama aliunganisha ile harusi ya kwanza.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So let us open Genesis chapter 2,
Tuende katika Mwanzo mlango wa 2
and we are going to read verse 20 to 24.
mstari wa 20 mpaka wa 24.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the man gave names to all the livestock, the birds of the air, and all the beasts of the field. Just interpret that.
Mwanzo 2:20 inasema, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni.
But for Adam, no suitable helper was found.
Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
So the Lord God caused the man to fall into a deep sleep.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
And while he was sleeping,
naye akalala.
he took one of the man's ribs and closed up the place with flesh.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake.
I want you to note this verse very closely.
Nataka tutazamie kwa kumakinika huu mstari.
Then the Lord God made a woman from the rib he had taken out of the man,
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke
and he brought her to the man.
akamleta kwa Adamu.
The man said,
Adamu akasema,
"This is now bone of my bone
sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke,
and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man."
kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Then verse 24, for this reason, a man will leave his father and mother
Mstari wa 24, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
and be united to his wife,
naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
and they'll become one flesh. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There are two young people I'd like to come here.
Nataka kuita vijana wawili.
There's a young lady in praise and worship, kindly come.
Kuna dada mmoja katika kikundi cha sifa na kuabudu, tafadhali kuja.
And there was a young man on the keyboard here, I want you to come.
Na kunaye kijana ambaye alikuwa anapiga keyboard, tafadhali njoo.
One of them is Eve. Just come this side.
Mmoja wao ni Eve
And one is Adam.
na mwingine ni Adam. Hallelujah.
Come this side. And I hope you noted the words that Adam said. You have them in your head.
Na najua ya kwamba pengine mmeshika yale maneno ambayo Adamu alisema.
I like to do this demonstration because many people never think that
Nataka kufanya hii kwa wazi kwa sababu watu wengi
God did a wedding. You only know that marriage is there.
hawafikiria kwamba Mungu mwenyewe alifanya harusi. Wanaona tu ndoa ilikuwa pale.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And by the way, God did the wedding, and the wedding preceded now the marriage.
Na tunaona ya kwamba Mungu alifanya ile harusi na ile harusi ikaongoza kukakuwa ya kwamba kuna ndoa.
That is why in Genesis 24, the Bible says, therefore, that is after God gave the
Ndiposa Mwanzo 24 inasema ya kwamba kwa hivyo Kwa sababu hapo mbeleni.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now we have just been told that God caused the man to sleep.
Tumeambiwa ya kwamba Mungu alifanya yule mwanamume akalala.
And then God took a rib. I'm taking a rib. God took the rib.
Na Mungu akatoa ubavu.
God took a rib and made the Eve.
Mungu akatoa ubavu na akamfanya mwanamke.
And God took, I hope you saw that verse 22.
Naona ya kwamba tumeona ule mstari unasema ya kwamba Mungu alichukua.
God took by himself.
Mungu alichukua yeye mwenyewe.
The way you saw our sister Doris brought, the way you saw our brother Chesang brought, God took.
Vile ambavyo tuliona dada yetu Doris na ndugu yetu Chesang wakiletwa, Mungu pia alichukua.
God brought Eve. Can we be sung for a song? We are bringing Eve.
Tunaona vile ambavyo Mungu alimleta Eve.
There shall be showers of blessings. This is the promise of God. Bwana asifiwe.
Amen.
And then God gave. Can you bring your right hand?
Na Mungu akapeana.
God gave.
Mungu akapeana.
Left hand. God gave Eve to Adam.
Mungu akapeana Hawa kwa Adamu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And can you say the words that Adam said? Do you remember them?
Tunaweza kusema yale maneno ambayo Adamu alisema.
I don't know them. And the flesh of my flesh, she shall be called woman, because she was taken from man. Makofi sana kwa Yesu.
Tupigie Yesu makofi, haleluya.
Then after that, as they are holding their hands, is when God said, therefore, after he has joined them in marriage, are we together?
Baada ya hivyo, kama wanaposhikana mikono, ndiposa Mungu akasema, kwa hiyo, wakati amewaunganisha kwa harusi,
He has joined them in marriage.
amewaunganisha pamoja.
Then he says, therefore, a man shall leave his father and his mother
Sasa pia akasema, kwa hiyo mwanamume ataacha baba yake na mama yake,
and shall be joined to his wife,
naye ataambatana na mkewe,
and the two shall become one flesh.
nao watakuwa mwili mmoja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's clap for them as they sit.
Tuwapigie makofi wanapoketi.
So God values a wedding
Kwa hivyo Mungu anadhamini sana harusi,
because he did the first wedding. He performed the first wedding in the garden.
kwa sababu yeye ndiye alifanya harusi ya kwanza.
He values a wedding.
Anadhamini harusi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to add that Jesus values a wedding. Let us move to,
Nataka niseme ya kwamba hata Yesu pia anadhamini harusi.
we won't read that now, but I want you to note John chapter 2,
Nataka tuone tutilie maanani Yohana 2
verse 1 to 11.
mstari wa kwanza mpaka wa 12.
In the wedding at Cana,
Katika ile harusi ambayo ilikuwa Kana, Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord, the Bible says Jesus was invited to that wedding.
Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa amealikwa katika ile harusi.
And the way you have come to this wedding,
Na vile ambavyo tumekuja katika hii harusi,
Jesus went also in that wedding.
Yesu pia alihudhuria ile harusi.
And in that wedding at Cana,
Na katika ile harusi ambayo ilikuwa Kana,
Jesus performed the first miracle.
Yesu alitenda muujiza wake wa kwanza.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
He valued a wedding.
Yeye anadhamini harusi.
Just as you who has come values Doris and values our deacon, Steve.
Kama vile ambavyo sisi ambao tumekuja tunawadhamini dada yetu Doris na ndugu yetu Chesang.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And that is why you have come.
Na hiyo ndio sababu ambayo imefanya tuje.
And Jesus valued the wedding to the extent that he did not want an embarrassment in that wedding.
Na Yesu anadhamini harusi sana, ikafika ya kwamba hakutaka kuwe na aibu katika ile harusi.
I'm not reading the scripture because of time,
Sisomi ile maandiko kwa sababu ya wakati,
but you note that Jesus didn't want embarrassment.
lakini tujue ya kwamba Yesu hakuwa anataka kuwe na aibu.
You know, in weddings, sometimes there are embarrassments.
Unajua ya kwamba katika harusi mara zingine kunakuwa na aibu.
And in the wedding at Cana, in the reception, there was embarrassment.
Na katika ile harusi ambayo ilikuwa kule Kana kukakuwa ya kwamba kuna aibu fulani.
There was no wine.
Hakukuwa Na divai ya kutosha.
Because Jesus valued that wedding,
Na kwa sababu Yesu alidhamini ile harusi,
he turned water into wine.
alibadilisha maji yakawa divai.
Makofi kwa Yesu.
Tupigie Yesu makofi.
Makofi kwa Yesu tafadhali.
Tupigie Yesu makofi.
Jesus values wedding.
Yesu anadhamini harusi.
Another example that shows Jesus values weddings,
Mfano mwingine ambao unaonyesha kwamba Yesu anadhamini harusi
it is drawn from Matthew chapter 25,
ni Mathayo 25
verse 1 to 11.
mstari wa kwanza hadi wa 11.
The parable of the 10 virgins.
Ile parable ambayo ni ya bikira 10.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says at that time, the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom.
Biblia inasema Biblia inasema katika Mathayo 25 mstari wa kwanza ya kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
And I want us to look at verse 6 of that chapter.
Nataka tuangalie mstari wa 6.
We are told, at midnight, the cry rang out, "Here is the bridegroom. Come out to meet him."
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Then all the virgins woke up and trimmed their lamps. The foolish ones said to the wise, "Give us some of your oil, our lamps are going out."
Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
I jump to verse 10.
Mstari wa 10.
But while they were on their way to buy their oil,
Na hao walipokuwa wakienda kununua,
now those are the foolish virgins,
wale ambao ni wapumbavu,
the bridegroom arrived.
bwana harusi akafika.
The virgins who were ready went in with him
Wale wanawali ambao walikuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini.
to the wedding banquet,
Wakaingia pamoja naye harusini.
and the door was shut.
Mlango ukafungwa.
The wedding is a valuable ceremony.
Harusi ni jambo ambalo linadhaminika.
I want us now to look at the book of Revelation,
Nataka tuende katika kitabu cha Ufunuo.
and we shall read Revelation chapter 19,
Ufunuo 19
and we shall read verse 6 to 9.
na mstari wa 6.
We shall see another wedding.
Tutaona pia harusi nyingine.
Then I will explain a few things, then we shall be done.
Nitaelezea mambo machache na pia tutamalizia.
Revelation 19,
Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 6
verse 6 to 9.
mpaka 9.
This is John the Apostle.
Huyu ni Yohana
He's being shown what will be
anaonyeshwa kile ambacho kitakuwa baada ya mwisho wa nyakati.
at the end of time. And he says, "Then I heard what sounded like a great multitude, like the roar of rushing waters, and like loud peals of thunder shouting, 'Hallelujah!
Na anasema,
For our Lord God Almighty reigns.'"
nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu mwenye enzi amemiliki.
Verse 7, "Let us rejoice and be glad and give him glory, for the wedding of the Lamb has come, and his bride has made herself ready.
Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
Fine linen, bright and clean, was given her to wear."
Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
And fine linen stands for the righteousness of the saints.
Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'alayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Then the angel said to me, "Write, blessed are those who are invited to the wedding supper of the Lamb."
Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
So this is the great wedding that will be there at the end of time.
Hii ndiyo harusi kubwa ambayo itakuwa mwisho wa nyakati.
So even if you are not interested in a wedding, you better prepare at least not only to be invited, but to be the bride. The Church of Christ is the bride of Jesus.
Na hata kama sisi hatupendi harusi, ni vyema kujiandaa kwa sababu sisi ndio tutakuwa bibi harusi wa Yesu.
God is so keen on a wedding
Mungu anatazamia kwa makini harusi.
that apart from the wedding of Adam that he conducted with Eve,
Isipokuwa ile harusi ambayo alifanya katikati ya Adam na Hawa,
he's going to conduct the wedding of the bride, the church, and the Lamb.
ataenda kufanya harusi ya kanisa na mwanakondoo.
The Lamb who is Jesus Christ. Makofi kwa Mungu tafadhali.
Mwanakondoo ambaye ni Yesu, na tukapige makofi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the Bible from Genesis to Revelation is talking about a wedding.
Kwa hivyo Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo inanena kuhusu harusi.
And people of God, a wedding is a very serious and important thing in the life of the children of God.
Na watu wa Mungu, harusi ni ya maana sana katika maisha ya Mkristo.
Let us congratulate Doris and our Chesang for the wedding they have performed today.
Wacha tukapigie ndugu yetu na dada yetu makofi kwa sababu ya ile harusi wamefanya siku ya leo.
They have done exactly what is pleasing in the eyes of God.
Wamefanya kile ambacho kinapendeza machoni pa Bwana.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
God is key on a wedding.
Mungu anatazamia kwa makini harusi.
And if you are not married and you are staying with a man or a woman, I want to encourage you this afternoon to think about wedding
Na hata kama umeolewa ama umeoa na mnakaa pamoja na mjafanya harusi, tafadhali fikiria kuhusu harusi
so that you please God.
ili ukaweze kumpendeza Mungu.
There are certain things that happen in a wedding that opens doors for those that get married in the presence of God.
Kuna mambo ambayo inafanyika katika wakati kunafanyika harusi ambayo inafungua milango kwa wale ambao wanafanya harusi katika madhabahu.
And I thank God that the two are joined so that I have examples that I can give.
Na nashukuru Bwana kwa sababu wote wawili wameunganishwa, kwa hivyo niko na mfano wa kupeana.
There are three major things that happen in a wedding that are so crucial in the life of any human being on this earth.
Kuna mambo matatu ambayo inafanyika katika harusi ambayo ni ya maana sana katika maisha ya kila mtu.
The first one is the covenant.
Ya kwanza ni agano.
And I hope you saw that the bishop joined the two and caused them to make vows and promises to one another.
Na tukaona ya kwamba wakati bishop aliwashikanisha, aliwafanya ya kwamba wakatoa nadhiri moja kwa mwingine.
Why are people leaving each other nowadays? There is no covenant. People are covenanting on a sweet, on chips, and they stay together because the man can buy chips or the man can buy, they can pay rent. Then eventually when the woman finds she has money that she can buy rent, pay rent for herself, that agreement ends.
Kwa nini watu wanaachana siku hizi? Kwa sababu hakuna agano. Wanaunganika kwa mipango ya chips na kuku. Kama mtu anaweza kukununulia kuku na chips, sasa inaenda hivyo.
Then you say, come we stay.
Sasa mnakuja mnakaa pamoja.
Then when you wake up and you don't feel like you can stay together, you leave.
Wakati unaamka asubuhi unasikia hauwezi kukaa pale tena, unaondoka.
A covenant is a solemn promise or agreement
Agano ni jambo ambalo mmekubaliana,
that is permanent,
ambalo ni la kudumu, ambalo lina umilele
that is eternal, between a man and a woman.
kati ya mwanamume na mwanamke.
And I hope you saw in Genesis, God did not marry two men.
Na wakati tuliangalia katika Mwanzo, na naona ya kwamba hatukuona Mungu akifunga ndoa na wanaume wawili.
Let me clarify that God does not expect a man to marry a man or a woman to marry a woman.
Kwa hivyo Mungu hatarajii kuona ya kwamba mwanaume akaoe mwanaume mwenzake ama mwanamke akaoe mwanamke mwenzake.
That one is not in the Bible.
Hiyo haiko katika Biblia.
Gayism is not of God.
Ile ushoga hautokani na Mungu.
And that is why as children of God, let nobody deceive you, because nowadays people say, but you can have a feeling. God cannot put in you wrong feelings towards somebody of the same sex so that you marry.
Na tuone ya kwamba hakuna vile Mungu anaweza kuweka hisia kwa mtu ambaye ni kama wewe, kama wewe ni mwanamke kwa mwanamke mwenzako.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So it is a covenant.
Kwa hivyo ni agano.
And it is marked by a sign that is a ring. If you look, I have a ring.
Na ukiangalia utaona ya kwamba kuna pete.
A ring is an outward sign
Ile pete ni ishara ambayo inaonekana
of what you have committed yourself to do in the presence of God.
na kile ambacho wewe umekubali ya kwamba utafanya katika uwepo wa Mungu
And in the presence of witnesses
na katikati ya mashuhuda wengi ambao ni watumishi wa Mungu, wazazi na marafiki.
who are the servants of God, your parents, and friends. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And in that covenant, when you make the vow,
Na katika ile agano, wakati unatoa ile nadhiri, nafikiria kwamba tulisikia zile nadhiri.
I hope you heard the vows. Our deacon, Steve, was being told to say,
Deacon Steve aliambiwa aseme,
I, Chesang, take you, Doris,
mimi Chesang na kuchukua wewe Doris
to be my lawful wedded wife,
uwe mke wangu wa ndoa,
to love and to hold,
kukupenda na kukushikilia,
for richer, for poor,
kwa utajiri, kwa umaskini,
in sickness and in health,
kwa ugonjwa na kwa kuwa ya kwamba tuko na afya,
until death do us part.
mpaka kifo kitutenganishe.
Meaning it is permanent.
Inasema ya kwamba, inamaanisha ya kwamba ni ya kudumu.
It is only death that can separate the two people.
Ni kifo tu kinaweza kututenganisha.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So in a wedding there is that covenant.
Kwa hivyo katika harusi kuna ile agano.
Because God wants that marriage to stay
Kwa sababu Mungu anataka ile harusi ikadumu na kukuwe na furaha.
and to be happy. The way Adam was happy when he received Eve.
Vile ambavyo Adamu alikuwa na furaha wakati alimpokea Hawa.
Then in a wedding, what you will not find when you pass through the windows or the bush to get married are the blessings.
Mambo ambayo hautapata wakati unapitia kwa madirisha ni baraka.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
I hope you noted the pronunciations of blessings.
Natamani ya kwamba ama nafikiria kwamba tuliona na tukasikia zile ambazo matangazo ambayo ilitangazwa ya baraka.
And a blessing, brethren,
Na baraka, wapendwa,
is a spoken spiritual word
ni neno ambalo limetamkwa
that runs up to fourth generation.
ambalo linaenda mpaka kwa kizazi cha nne. Tuseme amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
And I'm happy a video is being taken.
Na nafurahia ya kwamba kuna video ambayo inachukuliwa.
And Doris and Steve, I would like you to listen to those promises later when you'll have time.
Na Doris na Chesang, tafadhali msikize wakati mtakuwa na wakati.
The blessings.
Zile baraka tuliwaombea
We prayed for you that your territories may expand,
ya kwamba territory zenu zikapanuke, ya kwamba milango yenu
that your doors may open, And that you may be fruitful in every way.
Na ya kwamba mkanawiri katika njia zote.
And very many blessings.
Na baraka nyingi.
And they will come to pass. Makofi kwa Mungu tafadhali.
Na zitakuja kutimia. Tupigie Yesu makofi. Amen.
So a wedding is crucial because in it blessings are pronounced.
Harusi ni ya maana kwa sababu ndani ya harusi kuna kutangazwa kwa baraka.
Then another serious thing in a wedding are the prayers.
Na jambo lingine la muhimu katika harusi ni ile maombi.
You noted that the servant of God called even the children of this family.
Uliona ya kwamba mpaka bishop aliita mpaka watoto wa hii jamii
because of the importance of prayer.
kwa sababu ya ule umuhimu wa maombi.
Brethren, prayer reaches where you cannot reach.
Maombi inafika mahali wewe hauwezi kufika.
Prayer changes things you cannot change.
Maombi inabadilisha mambo ambayo wewe hauwezi kubadilisha.
Sometimes in my church, when women complain to me about their husbands have not done this, I tell them, your words will not change your husband, but your prayer will change him.
Amen. Wakati wa mama kanisani yangu wanakuja kulalamika vile ambavyo bwana zao hawafanyi, nawaambia ya kwamba maneno yenu haiwezi kubadilisha, lakini maombi inabadilisha.
That is why we have even phrases that say prayer changes things.
Ndiposa tuna maandiko ambayo inasema ya kwa maandishi ambayo inaandikwa sio katika Biblia, maombi inabadilisha mambo.
Saa ingine hamuombi, lakini nataka niwaambie maombi ni kazi na inafanya kazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is why in this wedding we took time to pray for the two.
Ndiposa katika harusi ya leo tulikuwa na wakati wa kuwaombea wapendwa.
You may not reach into your future, but through prayer you can reach there and sort out things that are in your future.
Unaweza kuwa ya kwamba hauwezi kufika katika hatima yako, lakini kupitia maombi unaweza shughulikia mambo ambayo iko katika hatima yako.
Praise the Lord.
Amen.
Then finally, when I look at the wedding at Cana,
Mwisho nikiangalia ile harusi ambayo ilikuwa Kana,
in John chapter 2 verse 1 and 2,
Yohana 2,
there are other things that happen in a wedding that are very important.
Kuna mambo mengine ambayo inafanyika katika harusi ambayo ni ya muhimu sana.
Verse 2 says Jesus was invited in the wedding.
Mstari wa pili unasema ya kwamba Yesu naye alikuwa amealikwa harusini.
In a wedding we invite Jesus.
Katika harusi tunamwalika Yesu.
And Jesus walks with you in the marriage journey.
Na Yesu anatembea na wewe katika safari yako ya ndoa.
And brethren, when Jesus is inside, things will not go wrong.
Na wakati Yesu ako kule ndani, mambo hayataharibika.
When I came here, I saw these words from Matthew 19:26.
Wakati nilikuja hapa niliona haya maandiko ambayo iko Mathayo 19 mstari wa 26.
It's like the theme verse for this ministry or for this church.
Ni kama hiyo ndio mwongozo wa hili kanisa.
With God, all things are possible.
Na kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
When Jesus comes into the wedding, he is God.
Wakati Yesu anaingia katika harusini, yeye ni Mungu.
He is God. And when God is inside,
Na wakati Mungu ako ndani,
there is nothing that he cannot do.
hakuna kitu asichoweza kufanya.
That is why in the wedding at Cana,
Ndiposa katika ile harusi ambayo ilikuwa Kana,
where there was a challenge of no wine,
wakati kulikuwa na changamoto ya upungufu wa divai,
Jesus came in
Yesu aliingia ndani
and water could be turned into wine.
na maji ikabadilishwa ikakuwa divai.
So in a wedding we invite Jesus.
Kwa hivyo katika harusi tunamwalika Yesu.
When there are storms in life, even as they were for the disciples,
Wakati mawimbi inakuwa katika maisha kama wakati ule wa wanafunzi,
when they were on the seashores of Galilee,
wakati walikuwa katika kule Galilaya,
when Jesus was in the boat,
wakati Yesu alikuwa katika merikebu, walimwamsha na wakamwambia,
they woke him and they told him, "Master, do you care that we perish?"
"Mkubwa, wewe hujali ya kwamba tunaangamia?"
And Jesus stretched out his hand
Na Yesu akainua mkono wake na akasema, "Amani."
and he said, "Peace. Peace will be in your marriage
Amani itakuwa katika ndoa yako
as you invite Jesus on a daily basis.
wakati unamwalika Yesu kila siku.
Even the two of you, wherever you are going
Hata nyinyi wawili, pahali mnaenda kwa kufurahia,
for honeymoon, the first thing, invite Jesus.
Jambo la kwanza mwalike Yesu.
Into that honeymoon.
Katika ile honeymoon.
Invite Jesus in the aeroplane or in the vehicle that you are going to.
Mwalike Yesu Katika ile ndege, katika ile gari ambayo mtasafiria.
He is well able
Yeye ako na uwezo
to sort out anything
kushughulikia kila hali Ambayo inatuletea wasiwasi.
that troubles us. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Number two, in that wedding,
La pili, katika ile harusi
there was a challenge.
Kukawa na changamoto.
In weddings, challenges are there.
Katika harusi kuna changamoto.
In some weddings, finances are challenges.
Kwa harusi zingine kunakuwa na upungufu wa pesa.
In other weddings, you find maybe transport is an issue.
Kwa wengine unakuja kwamba hali ya usafiri iko na shida.
In some wedding, in the reception, we have been told to go there and we are going. Dada Doris, I'm coming in that reception. Praise the Lord.
Kwa harusi kunakuwa na shida ya mahali pa maamkuli.
And in the challenge, so long as Jesus is in,
Na ni changamoto. Wakati Yesu ako ndani, Wewe umeshughulikiwa.
you are sorted. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When Jesus is in things, you are sorted.
Wakati Yesu ako ndani, mambo yako imeshughulikiwa.
Psalm says, God is a refuge and strength,
Msaburi inasema ya kwamba Mungu wetu ni mahali petu pa kujificha,
a very present help
msaada wetu wa karibu Wakati wa mahitaji.
in time of need. So when you are in your wedding,
Wakati uko katika harusi yako
and now you are in your marriage,
na sasa uko katika ndoa yako, Kumbuka Mungu, Kumbuka Yesu, Atakushughulikia.
remember God. Remember Jesus. He will sort you out. I want to talk to you, somebody here.
Nataka kukunenea wewe.
You may also be having a challenge in your marriage.
Unaweza kuwa uko na changamoto katika ndoa yako.
I'm talking to all of us.
Nanenea kila mmoja wetu.
Some of you have challenges of drunken husbands.
Wengine wako na shida ya mabwana zao wako na hali ya ulevi, Na unanitazamia.
And you are looking at me. Some of you have financial challenges that are bringing quarrels every day in your marriage.
Wengine wetu tuko na shida ya kifedha nyumbani na inaleta furugu kule nyumbani.
Some of you have challenges of your in-laws interfering with your marriage.
Wengine wetu wakwe zetu wanaleta shida.
Some have challenges of sicknesses.
Wengine ni changamoto ya magonjwa.
I'm encouraging you this afternoon.
Nataka nikuhimize adhuhuri ya leo, Mwalike Yesu.
Invite Jesus. Invite Jesus in your marriage.
Mwalike Yesu katika ndoa yako.
Invite Jesus in your family.
Mwalike Yesu katika jamii yako.
And I thank God that you have come to this wedding
Na nashukuru Mungu ya kwamba umefika katika harusi ya leo,
so that you know that it's not all gone.
Unajua ya kwamba bado haijaisha ama haijapotea.
Tell Jesus.
Ambia Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Mary told Jesus the problem.
Maria alimwambia Yesu shida yake,
And there is a song that goes,
na kuna wimbo ambao unaenda hivi:
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza. Bwana asifiwe.
Amen.
And Jiveti sang this song. Don't you give up.
Usikate tamaa na usitie sahihi ya kushindwa.
Don't sign for defeat. You are here.
Uko hapa, uko na nafasi.
You have an opportunity. Don't give up in your marriage.
Usikate tamaa na ndoa yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I wish these keyboards, some of them would have been here. They would have accompanied me in this message.
Kuna natamani wale ambao wanapiga keyboard wangekuwa hapa, wangeandamana pamoja na mimi katika huu ujumbe.
Jiveti sang, "The violent take it, they take it by force. Don't you give up, don't you sign for defeat. It's a battle in the spiritual realm. The violent take it, they take it by force again. The violent take it, they take it by force. Don't you give up, don't you sign for defeat. It's a battle in the spiritual realm. The violent take it,
And they take it by force.
It's Says, don't give up.
Usikate tamaa.
When you give up, it's like you are putting a signature of defeat.
Wakati unakata tamaa ni kama unatia sahihi ya kushindwa.
It is a battle in the spiritual realm.
Ni vita katika anga za kiroho.
But when you are violent,
Lakini wakati wewe una ujasiri kupitia maombi, wakati mwingine hata kufunga, unaipata kwa nguvu.
through prayer, sometimes even fasting, you take it by force. Tuimbe wote hapo nikienda kwa last 2 points. The violent take it, they take it by force. Don't you give up, don't you sign for
Don't you sign for defeat.
It's a battle in the spiritual realm. The violent take they take it by force.
Take it and they take it by
I encourage you, don't give up.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
It is a battle.
Ni vita.
Your husband is not the issue.
Mume wako sio shida.
The devil behind him causing what he's doing is the issue.
Shetani nyuma yake akisababisha kile ambacho kinafanyika, yeye ndio shida.
Your wife is not the issue.
Mke wako sio shida.
The devil behind is the issue.
Yule shetani nyuma yake ndio shida.
Your rebellious child is not the issue.
Yule mtoto wako ambaye ni mkatili sio shida.
Look at the devil.
Angalia shetani.
That's why Jesus was able to identify the devil who was talking to Peter to tell Jesus not to go to the cross.
Ndiposa Yesu aliweza kumtambua yule shetani ambaye alikuwa ananena kupitia Petero.
And was telling Jesus, don't go to the cross.
Na alikuwa anamwambia Yesu ya kwamba asiende kwa msalaba.
And Jesus said, get behind me, Satan.
Na Yesu akamwambia ya kwamba rudi nyuma yangu shetani.
Brethren, in the battles of your marriages,
Wapendwa, katika vita vya ndoa zetu tukuwe na ujasiri na tusikate tamaa na tusitie sahihi ya kushindwa.
be violent. Don't give up. Don't sign for defeat. The next thing, second to last,
Lile jambo lingine ya mwisho,
when Mary went to Jesus,
wakati Maria alienda kwa Yesu, aliambia watu,
she told the people, do as he tells you to do.
mfanye kile ambacho atawaambia mfanye.
In marriage, do as the word of God tells you to do.
Katika ndoa tufanye kile ambacho neno la Mungu linatuambia tufanye.
It may have looked difficult for the stewards to put water and imagine that it could be wine.
Ingekuwa inaonekana ngumu ama shida kwa wale ambao waliambiwa waweke maji kwa mitungi na ili ibadilishwe kukuwa divai.
But they did it.
Lakini walitii na wakafanya.
Husband and wife.
Mke na mume.
Sometimes that word love can become difficult, you wife.
Wakati mwingine hiyo neno upendo linaweza kuwa ngumu kwa mke wako.
When you feel your husband is not providing.
Wakati unaona ni kama yule bwana haleti kile ambacho anapaswa kuleta.
But remember, do what he tells you to do.
Lakini kumbuka ya kwamba fanya kile ambacho anakuambia ufanye.
What the Bible tells you to do.
Kile ambacho Biblia inakuambia ufanye.
What God tells you to do.
Kile ambacho Mungu anakuambia ufanye.
You wife, you may find it difficult to submit.
Mke unaweza kuwa uko na shida kunyenyekea.
But I want you to try.
Lakini nakwambia jaribu.
Do what the Bible is saying.
Fanya kile ambacho Biblia inasema.
And you will get a miracle.
Na utapata muujiza wako.
Let me tell you, the men are wired to be honored.
Vile ambavyo wanaume wameumbwa wakaheshimiwe.
A man understands love through being honored.
Mwanamume anaelewa kupendwa kupitia kuheshimiwa.
And a woman understands love through being spoken to words of love.
Na mwanamke anaelewa upendo kupitia kunenewa maneno ya upendo.
And to be provided for.
Na pia kutwaliwa mahitaji yake.
And since God is the architect of marriage,
Na kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa,
if we do as he expects us to do,
kama tutafanya kile ambacho anatarajia sisi tufanye, tutakuwa na divai mpya.
we shall have new wine. And it will be better, just like the one at Canaan.
Na itakuwa nzuri kama ile ilikuwa kule Kana ya Galilaya.
Then finally, in a wedding, always be of good presence.
Na ya mwisho, Na katika harusi kila wakati
Be of good presence.
Uwe unapatikana.
Add value to the wedding.
Ongeza dhamana kwa ile harusi.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
In Western where I come from,
Kule Western mahali nimetoka,
there are some people called Senjes.
kuna watu wanaitwa hiyo jina.
And some aunties, and those aunties, some of them,
Na wale shangazi
sometimes they cause challenges in a wedding.
wakati mwingine wanaleta changamoto katika harusi.
And you wonder, the people who go through windows, nobody steps in the wall, in the entrance or asks for an envelope.
Na unajua ya kwamba wale ambao wanaolewa kupitia kwa madirisha, hakuna watu wanasimama katika milango kuitisha bahasha ya kufunguliwa mlango.
Hata leo sijui kama kuna yule ambaye alikatalia kwa mlango ili Doris asitoke. Na hubiria wewe kama uko hapo. Unafaa uongeze baraka kwa harusi.
Amen.
Tusilete shida kwa harusi mpaka biharusi anatoka akilia. Mara Senje anasema vikombe ambavyo ulivunja tunataka ulipe leo.
Ukweli.
Na wewe umefanya kazi miaka mingi kama huyu Doris, miaka 18, mbona hujamuuliza vikombe ambavyo alivunja? Na unakuja kwa mlango unajikunja hapo, hatoki, hatoki mpaka bahasha. There are people who bring problems, even the envelope.
Kuna watu ambao wanaleta shida hasa hiyo bahasha.
Mimi kwa Western nimeona bahasha zingine watu wameweka ndani matawi. Tafadhali ukikuja kwa harusi na huna pesa ya kuweka kwa bahasha, wacha kuchukua bahasha. Kama wengine wanachukua sahani imetoboka na wanaweka, wanarapu vizuri. Unapofurahia ukifungua unapata sahani imetoboka. Yaani kuna watu wengi ambao wana wivu kwa harusi za watoto. Na wazazi ambao tuko hapa, tusiruhusu madada zetu masenje kutuharibia harusi za watoto wetu.
Wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are supposed to be of good presence.
Hallelujah. Tunapaswa kuongeza dhamana kwa harusi.
Mary added value in that wedding when she was there.
Maria aliongeza dhamana katika ile harusi.
She knew that her son Jesus could do something
Alijua ya kwamba mwanawe Yesu kuna kitu angefanya kuondoa aibu katika ile harusi.
to remove embarrassment. And she told Jesus, tafadhali fanya kitu hapa.
Na akamwambia Yesu, do something here.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Good presence means pray for people who are wedding.
Hiyo kuongeza dhamana ni kuwa na watu ambao wanaomba kwa sababu ya ile harusi.
We are going to give gifts. Even me, I've carried a gift
Tunaenda kupeana vipawa na hata mimi nimebeba kipawa changu
to add value to the wedding.
ili kuongeza dhamana ya ile harusi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Those who have been singing, we are happy with you.
Wale ambao wamekuwa wakiimba tunawafurahia.
Makofi kwa praise and worship team.
Tupigie wa kikundi cha sifa na kuabudu makofi. Haleluya.
They have been of good presence in this wedding.
Wameongeza dhamana kwa hii harusi.
The pastors who have coordinated everything,
Wale wachungaji ambao wamefanya kazi katika hii ibada
they have been of good presence. Makofi kwao.
wameongeza dhamana na tuwapigie makofi.
So in every wedding,
Katika kila harusi
always make up your mind to go there and to make a difference, a positive difference.
hakikisha ya kwamba unapoenda katika ile harusi unaleta utofauti.
I would like us to stand up
Nataka tusimame.
and I'd like to pray with you.
Nataka tuombe pamoja.
If you are there and you'd like us to pray with you about your marriage,
Kama uko hapo unataka tuombe pamoja kuhusu ndoa yako,
we don't want you to give up.
hatutaki wewe ukate tamaa.
We don't want you to sign for defeat.
Hatutaki wewe utie sahihi ya kushindwa.
We know you are going through a spiritual battle
Tunajua ya kwamba kuna vita vya kiroho unapigana na Yesu anaweza.
and God is well able. So let us all have our heads bowed.
Tuinamishe vichwa vyetu,
And if there's such a person, just put Your hand up.
Na kama uko hapa na uko na ile shida, ukainue mkono wako juu.
Put up your hand. I'd like to pray for you. I will not tell you to come to the front.
Inua mkono wako, sitakwambia uje mbele.
God can see that hand.
Mungu anaweza kuona, Mungu anaweza ona huo mkono.
God can see those hands.
Mungu anaona hiyo mikono.
And we are praying.
Tunaomba.
Father, in the mighty name of Jesus, we thank you that you are in this wedding.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu uko katika hii harusi.
And we thank you that where you are, the impossible become possible.
Na tunakushukuru kwa sababu mahali ulipo yasiyowezekana yanawezekana.
And Father, you can see the hands that are lifted up
Na Mungu unaweza ona hiyo mikono ambayo imeinuliwa,
of those who are waiting upon you
wale ambao wanakugojea
to sort out challenges in their marriages.
ili ukashughulikie ndoa zao.
Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe ni msaidizi mkuu,
the great helper, move in those marriages
aingilia katika hizo ndoa
and cause a difference in the name of Jesus.
na ulete utofauti katika jina la Yesu.
You drunken husband,
Huyo mume ambaye anakunywa na kuita
I call you to stop drinking in the name of Jesus.
ukaache kunywa katika jina la Yesu.
That thirst of drinking, may it end in the name of Jesus.
Hiyo hali ya kulewa ikaisha katika jina la Yesu.
You irresponsible man or woman,
Yule ambaye hachukui majukumu yake akiwa mwanaume ama mwanamke, ukabadilike katika jina la Yesu.
may you change in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, move in these families.
Baba, katika jina la Yesu, tembelea hizi jamii
Because, Lord, it's possible with you.
kwa sababu inawezekana na wewe.
May your power move in these families.
Wacha nguvu zako zikatembee katika hizi familia, ukabadilishe hali zote ambazo zimeinuliwa kwako katika jina la Yesu.
May you change every situation represented. In Jesus' name. And Father, we thank you, Lord, that you value weddings.
Na Baba, tunakushukuru ya kwamba unadhamini harusi.
We thank you for the wedding of our brethren.
Tunakushukuru kwa sababu ya harusi ya wapendwa wetu.
You have done a great work in this wedding.
Umefanya kazi kuu katika hii harusi.
And Father, we are grateful.
Na Baba, tunakushukuru
And we continue to pray for long life
na tunaendelea kuomba wawe na maisha marefu kwa wale wawili pamoja na watoto wao.
of the two, together with their children. Bless them, O God.
Uwabariki Bwana.
And even the activities of this wedding that are remaining.
Na ile sehemu ambayo imebaki ya hii harusi, Bwana ukawe pamoja na wao.
Father, may you be with them. We are praying for protection even as we shall be going back
Tunaomba ya kwamba ukatuhifadhi wakati tutarudi manyumbani, katika manyumba zetu.
to our respective homes. The blood of Jesus to cover every vehicle that we are using.
Damu ya Yesu ikafunika kila gari ambayo tutatumia.
Move in our lives, oh God, as we wait upon you.
Tembea katika maisha yetu Bwana, tukiendelea kukugojea.
We honor you, Lord.
Tunakuheshimu Bwana, tunakutukuza kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu.
We glorify you because we have prayed in Jesus' name. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Asema asante. Asema ewe Mungu. Oh, twasema asante. Twasema asante. Sema asante. Ewe Mungu. Oh, twasema asante. Twasema asante. Twasema. Hallelujah. We love you, Jesus. Thank you because of our servant, Pastor Elvira, in Jesus' name. And as we stand before you, Father, the name of Jesus, let the covenant of marriage that has happened today between our brother, Deacon Chesang, and his wife, Doris, may it be everlasting. Father, in Jesus' name, forgive, heal, and restore them. In Jesus' name. We thank you and we bless you.
In Jesus' name. And everybody say, amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. We may be seated. Tunaweza kuketi kidogo tu. Asante sana mchungaji, Mungu akubariki sana. Been a blessing to us. Waimbaji mtaketi, mtasimama tu hapo karibu because MC. Thank you for your patience wale ambao tumekaa tukasikiza neno mpaka saa hizi. God bless you. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Munipungie tu mkono tafadhali. Ningependa kuchukua hii fursa kushukuru Bishop na washirika wote wa kanisa la Gospel Revival Center. Hakika mlifanya kazi nzuri sana kwa ndugu wetu wakati amekuwa mgonjwa, na mkamshughulikia, mkamuombea, mkafanya kila kitu. Tunasema tu asanteni sana. Wacha Mungu naye pia akawashughulikie nanyi katika shida zenyu. Jambo la pili, ningependa kupatia statement ya marriage. Uende ukumbukenge hiyo kitu. Inasema hivi: marriage is God's divine method of bringing up godly offsprings in the world. Umepata hiyo statement? Inasemaje? Nirudie tena. Marriage is God's divine message, the divine method of bringing up godly offsprings on the face of this earth. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana. Kama hujafanya hiyo kitu, kumbuka mtumishi wa Mungu amesema, hakikisha unafanya. Bwana asifiwe. Otherwise mimi ni ndugu mkubwa wa huyu kijana. Unajua ni kijana mdogo sana. Mimi ananifuata karibu mara 6 huko nyuma. Bwana asifiwe. Baba hakuweza kuja, alikuwa na shughuli. Na akanituma mimi. Hata mimi natoshea tu kwa viatu vyake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na washukuru sana kwa kile mmefanya. Mungu akaweze kuwabariki. Asante. Mimi nashiriki na kanisa moja. Ukikuja Kitale kuna kanisa inaitwa The Lighthouse Baptist Church. Bwana asifiwe. Iko under Bishop Julius Mbagaya. Ukienda kwa Facebook, wewe Google tu useme tu The Voice Movement. Bwana asifiwe. Unaenda pale tu The Voice Movement. Kuna vitu atakufundisha utajua. Bwana asifiwe. Otherwise mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi niko na furaha hata sijui naweza fanya nini. Lakini nimesema ni asante tena, nimeshukuru nyinyi wote. Mungu ambariki. Kila mmoja mwenye aliingia hapa, Mungu ambariki. Yenye mmetendea mtoto yangu siwezi kuongea. Ninasema ni asante. Mimi ni mama ya Chesang. Lakini nashukuru nyinyi, Mungu ambariki. Sina mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nishukuru Mungu kwa umbali huu ametuleta siku ya leo. Mimi ni Mama Doris. Mimi nina furaha ya ajabu. Mungu ametulinda, hatukujua tutafika siku hii ifanane hivi. Lakini Mungu ni wa ajabu katika maisha yetu. Mungu ni wa ajabu. Doris ni msichana yangu namba 5, msichana mkubwa kwa wasichana wangu. Nawaombea wawe na maisha mazuri. Nawaombea sana sisi kama wazazi. Kwa majina naitwa Angelina ama Angeline. Hussein ndio huyu. Bwana awabariki.
Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Niko na furaha ya ajabu siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa Mesha Kaburache. Doris akiwa msichana wangu wa tano vile mama amesema. Tulipoanza kuishi na mama, mama huyu alifuatisha watoto 4 wavulana. Akaniuliza, wewe mzee, kwa Kitiriki anasema wenya isiongo ni nzire ninjinga isiongo. Mimi nikasema hiyo ni mpango wa Mungu. Mwaka wa 80 tukapata Doris. Sisi tulianza nyumba yetu mwaka wa 70. Na Mungu ametuwezesha kwa magumu na mazuri, akatupatia watoto 9. Nimepata wavulana 5, wasichana 4. Mnataka muwaone? Haya, simameni watoto wangu mlioko huko nyuma. Simameni. Mmewaona? Hawa ni watoto wangu ambao tumepata na huyu mama. Bwana asifiwe. Mwingine ni huyo. Kwa hivyo nina furaha siku ya leo kwa mapastors, bishop na muziki na wote. Furaha niliyo nayo ni ajabu. Mungu azidi kuwabariki. Niwaambie kitu moja. Kuna mtu alikuja kwangu akaniambia, wewe mzee, ulikubali namna gani msichana wako kuenda Elgon? Huko wanakatanga watu masikio.
Enyewe. Hallelujah.
Na nikasema nilipoenda huko kuona wazazi, nilitazama mama hakuwa ametoboa masikio. Kwa hivyo mmenidanganya. Mama huyu akawa shujaa na nikamfurahia. Na nikasema nilipoangalia kijana yangu nikamfurahia. Nikasema wacha achukue msichana wangu, naona ni mzuri. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mwenzangu, kijana yangu, unajua wewe sasa umeniongezea sawa. Nikiwa na shida nasema kijana yangu niko na shida hii, na unisikie. Asante.
Amen.
Mungu akubariki. Kanisa, asante. Kanisa, asante. Nimeshukuru kwa yote mliofanya. Mungu na awabariki.
Wow.
Nataka hivi. Nataka hivi, si ndio? Hey, unaona hapa kuna watu wawili, wawili. Nataka uangalie hivi. Angalianeni hivi. Hivi, hivi mama. Hivi namna hii. Hapana hivi. Hivi. Bas. Hapo. Hapo. Sasa weka hiyo muziki. Na weka ile tamu kabisa. Na mikono ni namna hii. Huyu amechukuliwa. Na mikono ni namna hii. Wena. Haya, tuende sasa. Chukua, chukua. Na unafuata instruction. Te, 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 te. Weka wimbo. Tikisa mkono. Wapi shangwe na vigelegele? Inama, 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 inama kidogo. Te, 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 te. Te, te. Inama, inama, inama. Makoti inama. Te.